Na furaha yangu imekuwa kubwa zaidi baada ya kuona mwitikio mkubwa wa wananchi ambao wamekuja hapa kuchangia damu. Na sio tu hapa, kule Mloganzila pia wako mashabiki wa Young Africans wanaendesha pia zoezi la kuchangia damu kule. Kwa maana yake mwitikio umekuwa mkubwa sana. Na jambo kubwa ambalo limenipa furaha tena, waliokuja hapa sio mashabiki wa Young Africans peke yao. Wamekuja watu wa timu tofauti tofauti, kwa sababu hili ni jambo linalohusisha kuokoa maisha ya mtu mwingine. Hapa hatuzungumzii itikadi za ushabiki, tunazungumza kuokoa maisha ya mtu mwingine. Wamejitokeza watu wengi sana hapa Jangwani, lakini pia kule Mloganzila wamejitokeza watu wengi, na kwa pamoja wamedhamiria kushirikiana na Young Africans, kushirikiana na mpango wa damu wa taifa wa damu salama na hospitali ya Mloganzila kwenda kuchangia mahitaji ya damu kwenye hospitali zetu. Kwa hiyo naamini kiwango kikubwa kilichopatikana hapa kitakwenda kuokoa maisha wenzetu na watarudi kwenye endelea na shughuli zao kama ilivyokuwa kawaida.
Mwitikio unauonaje mpaka hivi sasa kuanzia majira yale ya saa 4?
Mwitikio ni mkubwa sana. Wallahi nakwambia mwitikio ni mkubwa sana, na hata ungeniambia jana niwaze mwitikio ungekuwa hivi, pengine nisingeona hili jambo. Lakini mwitikio umekuwa mkubwa sana, na nimekuambia tuna senta mbili hapa na Mloganzila, na kote huko watu wamekwenda kwa wingi. Wenye vitu wetu matawi wamefanya kazi kubwa sana kuhamasisha watu. Kule Mloganzila nilikwambia matawi mengi ya Young Africans yamekwenda pale kuchangia damu. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans na Watanzania wote ambao wamekuja hapa, hakika wamefanya kitu cha maana, kitu cha kishujaa, na historia itawakumbuka na Mwenyezi Mungu atawalipa kwa hichi ambacho wamekifanya leo hii.
Ali, unadhani mmefanikiwa kwa kiasi gani kwenye hili jambo?
Semaji,
Kwa kiasi kikubwa sana. Kwanza tunachozungumza hapa ndugu yangu ni kumwamsha mtu asubuhi aje hapa makao makuu ya club kuchangia damu kwa hiari yake. Unajua hili sio jambo la lazima. Sio jambo la kushikiana bakora ile kwamba twende tukachangie damu. Ni jambo la kuzungumza na watu, kuhamasisha watu kuja kwa hiari yao kuchangia. Kwa hiyo ukiona idadi hii ambayo imekuja, maana yake kazi tuliyoifanya kuzungumza na wanachama wetu, kuzungumza na Watanzania, kuwahamasisha umuhimu wa hili jambo na kuwaambia damu si lazima umchangie ndugu yao, kwa sababu mimi ndugu yangu hamna anayeumwa, kwa hiyo mimi siwezi kwenda kuchangia. Huenda wewe mwenyewe hapo unapotembea, hatujui kesho yetu ipoje, hatujui dakika inayofuata nini kinakwenda kutokea. Huenda umechangia damu hapa leo, mchana wa leo ikawa zamu yako wewe kupata damu. Kwa hiyo ni jambo ulifanya, umesaidia wengine, lakini pia umejisaidia na wewe kwa kuonyesha moyo wako safi. Kwa hiyo niwapongeze sana sana wote ambao wamekuja na wale ambao bado wako majumbani mpaka tu tukifanya haya mahojiano hawajachelewa. Nao waje kwa wingi. Nyie ni sehemu ya mashujaa wetu ambao tutawakumbuka, mmefanya kitu kikubwa sana. Sisi Young Africans leo pale tunatoa tiketi ya kwenda uwanjani, lakini pia tunakupa na jezi ya Young Africans. Hivi tunavyotoa sisi ni zawadi ndogo kulinganisha na kile ambacho hawa mashujaa wetu wamekifanya leo hii. Hakina hata uhusiano kidogo kama kinakaribiana kwa value yake. Lakini tumetoa zawadi kidogo kubwa ambayo tunaamini Mwenyezi Mungu atawalipa watu wote ambao wamekuja kwa hiari yao kuja kusaidia maisha ya watu wengine, kuwaokoa ambao wana uhitaji wa damu.
kuna yule mwananchi ambaye sasa hivi yuko Mwanza, yuko Dodoma, anatamani na yeye achangie damu, afanyaje huyu?
Yeah. Tulizungumza nao toka jana kwenye vikao vyetu vya ndani vya wenyekiti wa matawi, tukawaambia kama kwenye mikoa tofauti tofauti wanachama wamehamasika, tuwaelekeze kwenda hospitalini. Unaweza tawi mkaamka mkaenda kwenye hospitali ya karibu mkawaambia sisi ni Young Africans tumekuja kuchangia damu. Hii ni zoezi la hiari na ninaamini damu inahitajika sana kwenye mahospitali yetu. Kwa hiyo waende na waambie sisi ni wanachama wa Yanga, sisi ni mashabiki wa Yanga, tumekuja kuchangia damu.
Lolote la kuambia katika mchezo wenu dhidi ya Monastir na umewataka wasijisnap huko?
Sio lolote, na mengi ya kuambia mashabiki wa Young Africans. Jambo la kwanza kabisa, leo mmemuona kocha Monastir wakati anashuka pale uwanja wa ndege. Kitu cha kwanza ambacho aliwauliza nyinyi waandishi, mnakumbuka? Aliwaambia uwanja utajaa ule? Aliwauliza nyinyi, si ndio bwana? Maana yake ni kwamba amekiri kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa ukijaa ni experience mpya kwake na kwa wachezaji wake. Kwa maana yake wale mabwana hawajawahi kucheza kwenye pressure watu 60,000 wakiwa wanawazomea. Tayari hiyo inatosha kuwa motivation kubwa kwetu sisi mashabiki na wanachama Young Africans kwenda kwa wingi Benjamin Mkapa siku ya Jumapili. Twende kwa wingi tuhakikishe tunaijaza Benjamin Mkapa ili wao wakiingia kufanya warm up, kile ambacho mpaka sasa maana mpaka wamekizungumza airport, maana yake ni jambo ambalo wamelijadili kwenye safari yao. Tukifika mabwana wakijaa wale itakuwaje? Kwa hiyo twendeni mapema tukaujaze ule uwanja, shangwe lipatikana wakiingia tu kwenye kufanya warm up, kile ambacho wao wanakiwaza wakione kwa macho yao pale Benjamin Mkapa. Ukuta wananchi tumejaa na tuna vibe la kutosha kwa ajili ya kuwaangamiza Waarabu siku hiyo.
ALLY Kamwe, ni kweli Aliyewahi kuwa kocha wa Young Africans Luc Eymael amewasababishia adhabu yenyewe kufungiwa
Wewe maswali yote ya mechi yameisha mpaka umekuja hilo.
Tunakuja huko nako.
Tunakuja swala lingine umeuliza hapa.
Watu wasisnap kwa nini uwanjani?
Kesho kumekuwa na trending ya wadada wengi wazuri ambao mnakuja uwanjani. Tunawapongeza na tunawaomba mje kwa wingi pia siku ya Jumapili. Lakini tunawaomba Jumapili mje kwa shughuli ya kushangilia. Yanga inahitaji watu wa kushangilia Jumapili. Yanga inahitaji watu wenye shangwe Jumapili. Haya maswala mnakuja mna trendi na simu, mtu unasimama katikati ya watu unafungua snap yako, hakuna. Maana ukisimama mtu mmoja unapoteza concentration ya watu 70 wanaume wanafuatilia mpira huko. Ukija kwa Mkapa, muda wa kutoa simu ni muda wa kuwasha vitochi tu. Tofauti na hapo, simu ziwe kwenye vibegi, kazi ni moja tu, kushangilia. Hamna masuala ya kusnap Jumapili. Kazi ni moja tu, kushangilia na kuleta vibe na kuhakikisha Monastir anapagawa kutoka dakika ya kwanza. Unajua Monastir na sisi ndio timu pekee hapa kwenye Confederation tuna uwezo wa kufunga magoli dakika 15 za kwanza. Wao wamefunga magoli mwanzoni, magoli yao matano kwenye sita waliofunga wameyafunga mwanzoni mwanzoni tu hapa. Na sisi magoli yetu yote Benjamin Mkapa, ukiondoa lile moja la Mazembe la mwisho la tatu na la pili la Bamako, matatu tumeyafunga dakika za kwanza. Kwa hiyo sisi na wao ni watu wa kutumia vizuri dakika za 15 za kwanza. Kwa hiyo sisi tuko nyumbani, tutumie advantage. Tuhakikishe 15 za kwanza, sababu ndio silaha yao wao. Sisi tuiwahi ile. Mapema 15 za kwanza tushaua. Kamba moja, kamba mbili, ili muda ambao wao huwa wanarudi nyuma kuzuia, uwe muda wao kufunguka. Na ukifunguka kwa Mkapa maana yake umeisha. Kwa hiyo tukiwafunga mapema tutalazimisha wafunguke, na wakifunguka tunapiga nyingi, tunachukua milioni 20 au 30 za mama. Yaani wakifunguka tu tumechukua hata 40 kwa mama. Wakifunguka tu. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans, hasa kina dada ambao mnakuja uwanjani, tunapenda sana mnavokuja na tunawapongeza, lakini Jumapili snap zije mwishoni. Maswala ya dakika sio ya tatu unashangilia au unasimama unazuia watu unajisnap, hakuna. Tunataka shangwe lianze mapema, simu zote kwenye pochi, wanaume watakuwa na shangwe na nyinyi tunataka tusikie sauti zenu, mtie morali wachezaji wetu, tupambane. Dakika 15 za kwanza sisi tumeshaimaliza ile mechi. Wachezaji wako tayari na ombi lao kubwa kwa mashabiki. Wao wamesema tulipopeleka shangwe dhidi ya Mazembe walipambana tukapata ushindi. Shangwe dhidi tena huko mbali hapa tu na Geita pale Azam.
Na Geita,
Mliona mna ambavyo tumetangulia kufungwa, lakini mashabiki hawakuvunjika moyo. Walivyoinuka kuwashangilia mtu akafa tatu. Kwa hiyo maana yake ujumbe wao ni ule, wanaomba mashabiki wa Young Africans tujitokeze kwa wingi Jumapili. Mimi sasa hivi sina sifanyi masuala sio nini mwana tiketi. Najua Yanga wanajua umuhimu wa mchezo wa Jumapili. Na ninawaambia mashabiki wa Young Africans Jumapili hapa tutakuwa tuna paredi la robo finali kutokea hapa majira ya saa 4 tunaanza kupokea watu hapa.
Jumapili.
Magari yote ya Young Africans, matawi yote ya Dar es Salaam na yanayotoka mkoani yaje hapa makao makuu. Tutakuwa na gwaride hapa kubwa kuelekea Benjamin Mkapa. Tutaondoka wote hapa. Kama una gari yako ndogo wewe njoo, shati na bendera tu. Kama una gari yako tia bendera, njoo hapa. Tunaelekea Benjamin Mkapa pamoja kuweka historia yetu. Kwa hiyo wachezaji wako tayari na wanatuhamasisha twende kwa wingi uwanjani, watakwenda kutupa furaha siku ya Jumapili.
Ali, moja ya kauli ya kocha wa US Monastir alisema hawezi kuwaahidi matokeo mashabiki wa US Monastir, ila anawaahidi mchezo mzuri. Hauoni hii kama ni mind game kwao?
Sisi nikwambie shehe kitu kimoja. Tunafahamu Monastir amesha qualify kwenda robo finali. Lakini tunafahamu timu hizi za Tunisia, Morocco huwa zinatafuta heshima kwenye hatua ya makundi. Monastir mpaka sasa hivi hajafungwa mchezo wowote. Kwa hiyo hawezi kuja hapa akataka kutibua rekodi yake kirahisi. Ni timu ngumu, ni timu ambayo imejipanga vizuri. Kwa hiyo sisi tunakwenda kwa kazi kubwa tatu. Kwanza tuvunje rekodi yao kutokufungwa kwenye kundi letu. La pili tulipe kisasi chetu. Cha tatu twende robo finali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo wao waje, lakini sisi concentration yetu haidili na maneno yao, haidili na vitendo vyao. Tunadili kucheza nao Monastir kama ndo mechi yetu ya finali. Yaani sisi na wao ni finali. Kwa hiyo sisi focus yetu ni kuwafunga, hatuna story nyingine. Wategemee mchezo mzuri, mchezo mbaya, sisi Young Africa tunachokihitaji kwao ni ushindi tu, ni pointi tatu na tutazipata kwa Monastir inshallah.